Mpaka mwaka 2026 huyu. Tunazungumzia 26 mwezi wa 6. Huyo ni Fabrice wa Magoa, master class, master passing. Tayari tumempa kandarasi. Kandarasi imekamilika tayari kutumikia klabu ya Simba na mshahara umepanda. Huyo hiyo nakupa mimi mzee za Cuba, rasmi utapewa klabu.
Rasmi
Kwani hiyo rasmi utapewa klabu. Yangu ni mimi mzee za Cuba.
Umeongezeka baada ya kupewa mkataba au mlikuwa mnasema anapewa thank you?
Eh? Ndio nakupa mimi mzee za Cuba kwamba tayari shagozoa mkataba miaka miwili, ni mchezaji wa Simba mpaka mwaka 2026. Kwa hiyo niseme tu tumecheza vizuri, Fabrice amecheza vizuri sana leo, lakini pia Mzamiru ni mmoja wa wachezaji ambao amenimpress kwenye eneo la kiungo, lakini pia Awesu Ali Awesu, wow, Captain Lucho mtoto wa Kinondoni, namna ambayo amecheza leo, amecheza bora sana, amecheza kwa ubora wa hali ya juu sana. Awesu Ali Awesu. Angalia ametengeneza penalty moja, nafasi ya goli, tumepata penalty, lakini pia kuna nafasi moja karibu ya goli ameweza kuitengeneza, lakini tumeshindwa kuitumia vyema kufunga. Kibu Denis akapiga off target. Wachezaji wengi wamecheza vizuri isipokuwa leo Kibu Denis hakuwa kuna ubora kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanya juzi. Lakini pamoja na yote na kuendelea kupata ushindi wa Simba, lakini sisi kama klabu, wanachama na mashabiki, kuna vitu vingi vya msingi kama klabu inatakiwa tukae tuvizungumze, kujadili kwa masuala pale ya klabu yetu.
Dokta, mzungumzie Valentin Nouma kwa sababu wamemtazama kwenye baadhi ya michezo, hasa kwenye ule mchezo wa shirikisho wamemwona akifanya vizuri, lakini pia ameendelea kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo na kusababisha kusema kwamba kazini kwa Mohamed Hussein kuna kazi. Umeliona hilo?
Yaani hiyo haimaanishi kwamba kazini kwa wajina Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambako mimi nimempa tuzo ya mchezaji bora, beki bora ya NBC Premier League, nimededicate kwa Zimbwe Junior Mohamed Hussein katika tuzo ambazo zinaendelea za Dr. Mo. Katika tuzo ambazo zinaendelea za Dr. Mo nimempa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, nimempa tuzo ya beki bora wa ligi kuu sofa mpaka dakika hii mwaka 2024, tukiwa tumebakiza siku 12 peke yake kuuaga mwaka wa 2025. Na kawaida yangu mimi Dr. Mohamed Hamisi kutoa tuzo kila mwaka kwa wachezaji ambao wamefanya vizuri, lakini pia kwa tasnia ya habari, mawasiliano na watu wengine kule sekta mbalimbali, makampuni huwa wanatoa tuzo. Kwa hiyo Mohamed Hussein Zimbwe Junior kucheza vizuri kwa Valentin Nouma ndicho kitu ambacho tunakihitaji ili pasiwe na namba ya kudumu kwa kila mchezaji. Haitakiwi mchezaji ajisahau sana, aonekane kwamba yeye bila yeye Simba hawezi kupata matokeo. Kwa mfano leo hii Che Malone Fondoh amerudia makosa yale ya juzi aliyofanya. Umeona amechoma mbili pale, amkuona? Klabu ya Simba, management ya klabu ya Simba, mwenyekiti Mangungu, mwenyekiti wetu wa bodi Mo Dewji, wajumbe wa bodi wakae na Che Malone Fondoh wajue, wa detect ana shida gani.
Anafanya makosa lakini anasahihisha. Anasahihisha lakini.
Nisikilize nono. Uongozi wa klabu ya Simba, Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wetu wa bodi na mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu na wajumbe wa bodi, tunawaomba wakae na Che Malone Fondoh wajue ana shida gani. Inawezekana anapitia changamoto za kifamilia, sisi wanachama na mashabiki hatujui, kwa sababu leo ni game yake ya tano na mhesabia makosa ya kujirudia, recurrence anafanya, unaelewa, kwenye eneo la mwisho, ukizingatia yeye ni center half, ni mchezaji wa mwisho. Center half ukifanya makosa ni hatari kuadhibiwa, kwa sababu wewe ndio mtu wa mwisho. Angalia game ya juzi dhidi ya CX Faction, namna ambavyo alitoa pasi ya goli tukafungwa, na angalia moment ambayo alicheza foul kwa mchezaji wa mwisho. Alimaruhusu refaria alikuwa muungwana, ilikuwa nyekundu tunapewa ile, ndugu yangu. Kwa hiyo kimsingi anatakiwa aangalie makosa kama haya na magari ya kurekebisha ili tuendelee kuwa bora. Wapinzani wanasoma, wanaona Simba ukitaka kuifunga mpelekee pressure nani? Che Malone Fondoh ana makosa kujirudia, maana yake ni faida kwa upinzani. Kwa mechi ya Al Ahli Tripoli ya Libya alifanya the same, mechi ya Constantine pale mjini wa Constantine Algeria, nchini Algeria alifanya the same, isipokuwa ile forward hakufunga. Mechi ya CX Sfaxien ametoa pasi ya goli dakika za mwanzoni wakascore. Leo yule forward ingekuwa bora, yeye angescore goli. Yule forward alikuwa bora kwa bora kama ametoa Che Malone kwa goli. Kwa matatizo kama haya kiufundi ni lazima uongozi wa klabu ukae chini ya mchezaji uweze kujua labda ana shida ya kisaikolojia au ana shida ya kifamilia, hawezi kujua. Kwa hiyo akishajua tatizo waweze kumsaidia, kwa sababu tunamuona kuna makosa mengi anayofanya ambayo kimsingi angefanya game ya kwanza tukisema ni makosa ya binadamu, game ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka leo game ya tano. Hapana, Che Malone kuna kitu ambacho hakiko sawa somewhere, kinatakiwa kifanyiwe, kinatakiwa kiwe treated mapema kabla ya huko tunakokwenda, kwa sababu ni baada ya Januari mzunguko ni mgumu zaidi ya hapa. Kwa hiyo kama makosa haya yataachiwa hivi yasifanyiwe kazi kwa ajili ya kufanya masahihisho, maana yake huko mbele tutaumia zaidi.
Yes, kwa hiyo leo tumecheza vizuri, tuipongeze klabu yetu. Baada ya hapo tunaelekea Bukoba kucheza na Kagera, mechi ni tarehe 21 pale uwanja wa Kaitaba. Wana Simba wote tunaelekea huko, dua na nguvu na sala zote huko. Ateba alifufuka upya, tumuombee Mungu na watu wengine ambao walikuwa hawajafufuka waendelee kufufuka ili timu iendelee kuwa bora zaidi. Tuna alama 28, tumecheza michezo 12, tumeshinda michezo 10, tumedraw mchezo mmoja, tumefunga mchezo mmoja.
Tumalizie Dokta, issue ya Elie Mpanzu kwa sababu watu wengi walitegemea kumuona kwenye mchezo wa leo lakini hajaonekana na tetesi zinasema kwamba
Za Cuba na hapa Elie Mpanzu tayari ITC yake imeshawasili, iliwasili saa 8 dakika 45 Leo majira ya mchana, wakati libakia risali moja kuelekea kwenye mchezo.
leo.
Kwa hiyo Elie Mpanzu ITC yake imekamilika na tayari viongozi kwa wapigana kwa wanapambana kufa na kupona ili leseni manake vibali vya kucheza viweze kupatikana leo, na ninavyokuambia ladies and gentlemen, mpaka dakika hii tayari leseni ya Elie Mpanzu imepatikana na mechi inayofuata dhidi ya Kagera Sugar atakuwa ni mmoja wa wachezaji ambao watavaa jezi ya Simba kuitumikia Simba.
Lakini viongozi walifanya uzembe fulani.
Sio uzembe Memo. Yes, watu wote wanatakiwa wajue kwenye transfer window ITC ya mchezaji haiombi wakati dirisha la usajili halijafunguliwa. Lazima dirisha la usajili lifunguliwe ndio application request ya ITC, kwa sababu inaomba kwenye shirikisho. Wale ile timu ina request. Ukisha request wewe kwenye timu lazima ya authorize kupitia shirikisho la Kongo. Kongo akisha authorize wanaipelekea TFF. TFF sisi ndio watuletea sisi, wana approve, anakuwa mchezaji ambaye wa kwetu halali. Unanielewa? Sasa huwezi kufanya hivyo kama dirisha haijafunguliwa. Ndio maana ndio tunawapa elimu hiyo, mimi Dr.
Hawakujua wenzio sasa. Tegemea
Mohamed Hamis, tunawapa elimu hiyo ili wajue kwamba ITC ilikuwa haiwezi kufanyika kabla dirisha haijafunguliwa. Kwa hiyo dirisha limefunguliwa weekend.
shughuli yake wataiona kule.
Yes, dirisha limefunguliwa weekend. Kwa probably ulikuwa huwezi kushughulikia sababu it was a weekend day, unaelewa? Kwa hiyo kushughulikiwa umeanza juzi na jana ambayo ilikuwa Jumatatu kushughulikia. Kwa hiyo wale wa Kongo, shirikisho la Kongo ndio limechelewa kwa ajili ya approval hiyo, unaelewa?
Hichi kikombe Ken Gold amekiepuka
Ati kikombe cha leo amekiepuka, tulikuwa mkadi, maana leo ilikuwa ni Mpanzu Day. Mpanzu Day tunaihamishia Kagera, tuna imani watakwenda kupata kuonja utamu wa Elie Mpanzu kibisa wala hatari ya nusu. Hapa Elie Mpanzu tayari ITC yake imeshawasili, iliwasili saa 8 dakika 45 Leo majira ya mchana, wakati libakia risali moja kuelekea kwenye mchezo.
leo.
Kwa hiyo Elie Mpanzu ITC yake imekamilika na tayari viongozi kwa wapigana kwa wanapambana kufa na kupona ili leseni manake vibali vya kucheza viweze kupatikana leo, na ninavyokuambia ladies and gentlemen, mpaka dakika hii tayari leseni ya Elie Mpanzu imepatikana na mechi inayofuata dhidi ya Kagera Sugar atakuwa ni mmoja wa wachezaji ambao watavaa jezi ya Simba kuitumikia Simba.
Lakini viongozi walifanya uzembe fulani.
Sio uzembe Memo. Yes, watu wote wanatakiwa wajue kwenye transfer window ITC ya mchezaji haiombi wakati dirisha la usajili halijafunguliwa. Lazima dirisha la usajili lifunguliwe ndio application request ya ITC, kwa sababu inaomba kwenye shirikisho. Wale ile timu ina request. Ukisha request wewe kwenye timu lazima ya authorize kupitia shirikisho la Kongo. Kongo akisha authorize wanaipelekea TFF. TFF sisi ndio watuletea sisi, wana approve, anakuwa mchezaji ambaye wa kwetu halali. Unanielewa? Sasa huwezi kufanya hivyo kama dirisha haijafunguliwa. Ndio maana tumemsafirisha.
Hawakujua wenzio sasa.
Ndio tunawapa elimu hiyo, mimi Dr.
Tegemea
Mohamed Hamis, tunawapa elimu hiyo ili wajue kwamba ITC ilikuwa haiwezi kufanyika kabla dirisha haijafunguliwa. Kwa hiyo dirisha limefunguliwa weekend.
shughuli yake wataiona kule.
Yes, dirisha limefunguliwa weekend. Kwa probably ulikuwa huwezi kushughulikia sababu it was a weekend day, unaelewa? Kwa hiyo kushughulikiwa umeanza juzi na jana ambayo ilikuwa Jumatatu kushughulikia. Kwa hiyo wale wa Kongo, shirikisho la Kongo ndio limechelewa kwa ajili ya approval hiyo, unaelewa?
Hichi kikombe Ken Gold amekiepuka.
Ati kikombe cha leo amekiepuka, tulikuwa mkadi, maana leo ilikuwa ni Mpanzu Day. Mpanzu Day tunaihamishia Kagera, tuna imani watakwenda kupata kuonja utamu wa Elie Mpanzu kibisa wala hatari ya nusu.